Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Baada ya mchezaji wa Kitanzania Mbwana Samatta kutimiza ndoto yake ya kucheza ligi kuu England, basi ifahamike kwamba mchezaji huyo anaenda kuweka rekodi ya aina yake ya kuwa mchezaji wa Kitanzania kuchezea klabu kubwa inayoshiriki ligi kuu nchini England. Ifahamike kwamba mchezaji huyo wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Mbwana Ally Samatta kwa sasa yupo katika klabu ya soka ya Aston Villa baada ya kusajiliwa kwa dau nono, ama tunaweza kusema amesajiliwa kwa mkwanja mrefu sana. Alisajiliwa kwa pauni milioni 8.5. Hizo hela ukizikonvert kwa hela ya Kitanzania basi unapata shilingi bilioni 9 za Kitanzania. Sasa swali linakuja, ni lini ataanza kucheza Mbwana Samatta? Kocha wa Aston Villa Dean Smith amesema wiki moja ya mazoezi inatosha kwa Samatta na kesho atajumuishwa katika kikosi kitakachoikabili Leicester. Ifahamike kwamba kesho Aston Villa watakaribisha Leicester City katika mchezo wa nusu fainali ya pili ya Carabao Cup, ambapo mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Aston Villa wa Villa Park majira ya saa 4 na dakika 45 usiku. Ifahamike kwamba Samatta naye basi atajumuishwa katika kikosi hiko na atawakabili majeshi ya Brendan Rodgers, kocha wa huyu Leicester City ambaye ni kocha mpya Brendan Rodgers, na Leicester inafanya vizuri sana. Na ifahamike kwamba mchezaji wao yule Jamie Vardy baada ya kuumia na sasa amerudi katika kikosi, na yeye atakuwepo katika majumuisho ya kikosi cha Leicester ambacho kitaenda Villa Park kwenda kwa ajili ya kumenyana na Aston Villa. Basi ifahamike kwamba Mbwana Samatta naye anaweza akacheza kesho ikawa ni mchezo wake wa kwanza kuchezea klabu kubwa inayoshiriki ligi kuu nchini England, na ifahamike kwamba mchezo utapigwa tarehe 28 majira saa 4 na dakika 45 pale Villa Park, na Samatta anaweza akawa ni mchezaji wa Kitanzania kucheza katika klabu kubwa inayoshiriki ligi kuu nchini England. Ifahamike kwamba Samatta akicheza kesho atakuwa ametimiza ndoto zake kwa kuichezea timu kubwa sana inayoshiriki ligi kuu nchini England. Basi tunaweza kusema sisi hatuna la ziada, tunaomba udondoshe komenti zako kutokana na mwalimu wa kikosi cha Aston Villa kumjumuisha Mbwana Samatta katika kikosi kitakachoivaa Aston Villa katika nusu fainali ya Carabao Cup. Huyu mwalimu anaitwa Dean Smith na anampenda sana Samatta kwa sababu ni kijana mwenye nidhamu nzuri na anajituma uwanjani. Asante kwa kusikiliza chaneli yetu, tunaomba mtakie mafanikio Samatta. Usisahau tu kudondosha komenti zako kumtakia mafanikio mema Samatta katika mechi yake ya kwanza. Je, wewe kama mdau wa soka unaona Samatta atafunga goli ngapi? Mimi sijui, tunapodondosha komenti zako. Kama kawaida basi tunasema kama una biashara yako unaweza ukatangaza na sisi Top 5 Media, tunakutangazia mwanzo mwisho na utapata mafanikio katika biashara yako. Ukitaka kutangaza nasi basi unaweza ukatutafuta kwenye namba zetu 0658181861. Asante kwa kusikiliza, sisi tunasema bye, hatuna la ziada.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.